Imefika mwezi sasa, unaingia mwezi mwingine, hujaona damu yako ya hedhi na unajiuliza yamkini na ujauzito, na unataka kujua dalili za mwanamke mjamzito mwenye ujauzito wa wiki wa mwezi mmoja. Kitu cha kwanza kikubwa kabisa hapa utanotice ya kwamba umekosa period yako zaidi ya mwezi sasa. Ina maana wiki 4 zimefika hujaona period yako tangu tarehe yako ya kutarajia kwamba let's say hii April ulikuwa unategemea kupata period yako tarehe 1, lakini imefika hadi tarehe 30 hujapata period na hakuna mabadiliko mengine yoyote ya mwili ambayo yanaweza kukupelekea let's say unaumwa, unakunywa dawa, vitu kama hivyo ambavyo vinasababisha period yako ikosekane havipo. Kwa hiyo unaweza kujua kabisa kwamba kukosa period huo mwezi mzima, hiyo ni dalili yako ya kwanza ya kuwa mjamzito. Dalili ya pili ni matiti kuvimba. Unaweza ukanotice mwenyewe kwamba matiti yako yamevimba au yanakuwa sensitive, hata ukijigusa, ukijigonga kidogo, matiti yanakuwa yanauma, na wakati huo huo inaweza ikawa pia yameambatana na kujaa. Kitu kingine unaweza kuona ni kwamba wakati ujauzito wako na mwezi mmoja, lips zako zitabadilika rangi. Hii sehemu ya lips hapa tumezoea kuwa ya pink, ni pink fulani inategemea na rangi ya ngozi ya mtu, lakini kwa muda huo kama wewe ni mjamzito, mabadiliko ya homoni yatapelekea lips zako kuwa za purple. Kama pia ungeweza kuona au mara nyingi watu wangekuwa wanaangalia lips zao za sehemu za siri, pia ungeweza kuona kwamba ile sehemu yenye pinki inakuwa purple au zambarau. Kitu kingine ambacho unaweza kunotice ni kwamba unakuwa una mood swings. Hali yako au mood yako inakuwa inabadilika badilika sana. Yamkini unaweza ukawa una furaha zaidi au una hasira kwa wepesi, unakuwa mwepesi kulia zaidi au mwepesi kukasirika. Hiyo pia inachangia kwa ajili ya mabadiliko ya homoni ya ujauzito. Kitu kingine ni kuona damu kwa muda wa siku 1 hadi siku 3, na damu hii huwa tunaita spotting au matone matone. Mwanamke mjamzito mwenye mimba ya mwezi mmoja kufikia hadi siku ya 14 katika wiki yake ya pili, mara nyingi huwa anapata hii damu inayokuja kama matone matone na tunaita implantational bleeding. Hii ni damu ambayo inaashiria kwamba sasa kiumbe chako ambacho kimerutubishwa na mbegu za kiume kimeenda kujibandika au kujiattach kwenye ukuta wako wa kizazi, kwamba process nzima ya fertilization imeshatokea, sasa kiumbe kimeshatengenezwa na kipo ndani ya tumbo lako. Kwa hiyo ukiona hiyo damu na ni kidogo sana, ninaposema spotting namaanisha ni matone kweli, ni matone kidogo kidogo tu, na yanakaa kuanzia siku 1 hadi siku 3. Kitu kingine baada ya hapo utaona ni kwamba tumbo lako linajaa zaidi. Sio kwamba size ya mtoto ndio imekuwa hadi inatunisha tumbo. Mara nyingi homoni za ujauzito huwa zinafanya mambo hadi kwenye mfumo wako wa chakula. Hivyo inawezekana tumbo lako likawa limejaa, digestion inaenda polepole, mmeng'enyo wa chakula unaenda polepole, au gesi inakuwa imejaa, kwa hiyo tumbo lako litakuwa limejaa au limevimba likionekana kubwa. Kitu kingine ambacho unaweza kuona ni kupata kichefuchefu na kutapika mara kwa mara. Mwanamke mwenye mimba ya mwezi mmoja anaweza akaona hii dalili kwake, kwa sababu muda huu homoni zinakuwa ndo zimeanza kuwa mpya kwenye mwili wako, kwa hiyo zinafanya mabadiliko mengi kwenye karibia mifumo yote ya mwili wako. Kwa hiyo kitu kidogo unaweza kikakufanya utapike au usikie kichefuchefu. Na kama unataka kujua jinsi gani ya kucontrol kichefuchefu, kiungulia na kutapika wakati wa ujauzito, nitalink video yangu hapo chini inafundisha ni jinsi gani unaweza kudili na hivi vitu. Kwa hiyo tuendelee. Na dalili nyingine inakuwa ni kizunguzungu. Unaweza kushangaa huyu mtu hanaga tatizo, hana shida, umepima malaria, umepima UTI, umepima wingi wa damu, umepima pressure, iko sawa, lakini ukisimama muda kidogo una faint, ukifanya kazi muda mrefu una faint, au unapata ile hali ya kizunguzungu na kutaka kuzimia kama unataka kupoteza fahamu. Hii ni hali ambayo inakuja wakati wa ujauzito, hasa hasa mwezi wa kwanza, pale ambapo kunakuwa kuna mabadiliko ya homoni mwilini na mwanamke anaweza aka experience hii. Na kabla sijaendelea kwenye dalili nyingine, nikukumbushe kwamba nimeanza group langu la WhatsApp ambalo tunaanza na wanawake wajawazito kuanzia Pale unapojijua una ujauzito hadi mwisho. Utapata birth plan, utapata muda wa kufanya maswali na majibu, utapata personal appointment kama utakuwa na swali au concern ambao utakuwa unataka kuongea na nesi mkunga, utapata nafasi ya kunipigia na kushare experience na wanawake wengine kwenye group. Hii ninaweka namba ya WhatsApp hapo chini, utalink ili tu kujoin kwenye group, na ni kwa ada ya shilingi 10,000 tu kwa safari yako nzima ya ujauzito. Tuendelee na dalili nyingine. Dalili nyingine inakuwa ni mwanamke anasikia maumivu hapo kwenye tumbo la chini, hapo chini ya kitovu na kukojoa mara kwa mara. Hii inasababishwa pale mtoto anapokuwa ameshatengenezwa tumboni, kile kizazi kitaanza kukua size itakuwa polepole. Kwa hiyo hivyo utakuwa hauna uwezo kubana mkojo kwa muda mrefu. Kwa hiyo ndio maana kale katoto katakuwa kanabana nafasi ya kibofu cha mkojo kupanuka zaidi, kuweka mkojo kwa muda mrefu. Ndio maana mwanamke atakuwa anakojoa mara kwa mara. Dalili nyingine inaweza ni mwanamke kubadilika ngozi. Watu wanaweza kujaji kwamba umebeba mimba ya mtoto wa namna gani, jinsi ngozi yako inavyobadilika. Inaweza ikawa unapata ngozi ikawa nzuri, soft, ukapendeza sana, au ngozi yako ikaharibika, kuchakaa na kupata chunusi nyingi au chunusi. Hapo ndo tutakapoanzia kwenye mimba ya umri wa mwezi mmoja. Na kitu kingine itakuwa wewe unaweza kusikia harufu kuliko uwezo wako wa kusikia harufu kwa kawaida. Utashangaa kitu kimepikwa kwa jirani, lakini wewe unasikia harufu hazifu huko jikoni. Hiyo pia ni dalili ya mimba ya mwezi mmoja. Haya ni mabadiliko ambayo unayaona unapokuwa na ujauzito wa mwezi mmoja. Kwa hiyo hizo ndo dalili ambazo nilikuwa nimekuandalia siku ya leo, na kama unajua dalili nyingine ambayo ume experience, sio dalili ambayo ni common au watu wengi sana wana experience, unaweza ukashare na sisi hapo kwenye comment, na usisite kushare video yetu na mwanamke ambaye anaihitaji au kapo anayohitaji. Usisite kusubscribe na kujoin kwenye group letu, nimeweka link hapo chini. So see you on my next video. Tukutane kwenye WhatsApp group. Bye.